Nianze kwa kujitambulisha majina yangu. Mimi naitwa Isaac Damili Majura. Mimi ni mwongozaji katika taasisi inayohusiana na masuala ya uandaji, utengenezaji na uzalishaji wa kazi za sanaa, tamthilia pamoja na filamu, ambayo tunapatikana Musoma, eneo linaitwa Kunju Garden, Kwangwa, mpakani mwa Kigera na Kwangwa. Hivyo nipo kwa ajili ya kuitambulisha taasisi, lakini pia kuitambulisha shughuli ambayo sisi tunaifanya kama watu ambao tunahusiana na sanaa katika mkoa wetu wa Mara, lakini sio tu katika mkoa bali pia nje ama pembezoni mwa mkoa huu, nikimaanisha mikoa jirani, lakini hii yote ni Tanzania. Sasa labda niwajulishe watazamaji ya kwamba sisi shughuli tunayohusiana nayo tangu tumesajiliwa kwa mwaka 2016, tunaibua, tunainua, lakini pia tunaendeleza vipaji. Na naposema vipaji ninamaanisha sio tu wale wenye uwezo wa kuimba, wa kuigiza ama wenye uwezo fulani ambao tumezoea katika matakwa ya kila siku, isipokuwa sasa sisi tumesajiliwa kwa ajili ya kukuza vipaji vya aina yoyote: uandishi, uchoraji, watunga miswada na waandishi vile vile pia tunahusiana nao. Hivyo basi nikuelekeze ama nikwambie hayo machache ya kwamba sisi tupo na tunapatikana kwa ajili ya kukuza na kuendeleza vipaji.
Ya IDM mnajihusisha na mambo ya sanaa, si ndio? Sasa tunataka kujua IDM inamiliki wasanii wangapi labda?
Naam, katika umiliki IDM ina wasanii wake wa kazi ambao ni watu 62 na wamegawanyika katika nyanja tofauti tofauti, kwa sababu sisi tuko mpaka kufikia sasa hivi tuko na nyanja nne ambazo kuna wasanii wanaohusiana na masuala ya filamu, lakini pia kuna wasanii ambao wanahusiana na masuala ya muziki ambao mpaka sasa IDM inamiliki studio yake ya kazi kwa ajili ya watu hao. Lakini vile vile sanjari na hao wapo pia ambao ni wanaohusiana na masuala ya acrobat, masuala ya sarakasi, mazoezi ya viungo na vitu kama hivyo, fit, kujiweka sawa. Lakini pia kuna wale ambao ni wajuzi na weledi wa mitindo ya kucheza, yani tumaarufu kwa jina la madancers. Kwa hiyo ni watu ambao pia tukiungana kwa pamoja tunaikamilisha idadi yetu ya watu 62 ndani ya IDM Arts and Film Academy Entertainment.
Aha. Sasa ndani ya IDM, si ndio? Sasa tunataka tufahamu kwamba watu 62 wote ni IDM kwanza ni kama lebo au ni kama taasisi?
Naam, kwa jinsi sisi tulivyo ni taasisi ambayo katika taasisi hiyo ndiyo ina kundi ndani yake ambao tunasema hawa wanaotenda kazi ambao ni wasanii, ndio tuliamua kuiita hivyo kwamba taasisi ya uandaaji, utengenezaji na uzalishaji wa kazi za sanaa. Kwa hiyo katika hiyo jumla na idadi yao kubwa ndio tunaita kwamba sisi tunajiita watu wa IDM na ambao tunafanya shughuli yetu katika
Watu 62 ndani ya IDM wanalipana vipi au labda mnaweza kuhandle vipi kwa kila mtu kutekeleza majukumu yake ikiwa ndo mmeanza labda?
ndio ya katika wakati na hatua ya sasa hivi ya mwanzo, ingawa katika katiba yetu inaruhusu kwamba msanii ama mtendaji kazi yeyote aliyeko ndani ya IDM baada ya kuwa amefanya shughuli ambayo inaonekana kulingana na vyanzo vya mapato vinavyopatikana, labda kuuza kazi pengine ama kwa msanii kujishughulisha na shughuli yote itakayoweza kupatikana. Kwa hiyo mapato yanapokuwa yanakuja, tunaangalia sisi watu 62 waliofanya kazi ni hawa, lakini pia tunatakiwa tugawane vipi ama hiki kilichopatikana tunakifanya vipi. Pale huwa tuna taratibu zetu za kugawana michango, sababu kwa mfano tumepata shilingi labda milioni 1 kwa mfano, na tuko watu 62. Tunaangalia kiasi fulani kulingana na katiba na andiko letu lilivyosajiliwa ni kwamba asilimia fulani itabaki kundini kwa ajili ya kuboresha na kujenga ama kununua vitu ambavyo vinavyohitajika ambavyo ni katika masuala mtambuka, lakini pia asilimia nyingine ni kwa ajili ya wewe ambaye umefanya shughuli. Kwa hiyo ndivyo huwa tunaishi katika mwanzo wa sasa hivi.
Na katika taasisi yenu umesema kuna wasanii 62. Labda mnatumia vigezo vipi kuwapata hao wasanii wenu?
Vigezo Cha kwanza, tuna taasisi yetu kwa mujibu wa katiba yetu, hatubagui rangi, hatubagui jinsi, hatubagui kabila. Sawa. Tunachokiangalia sisi, tunaangalia ni mtu mwenye fani aliye tayari kuifanya kazi ile pale, lakini pia tunaangalia ni mwenye kipaji kipi na uwezo upi ambao unaweza tukamfanya mtazamaji ama msikilizaji ama aweze kufuatilia kulingana na sanaa aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu wake. Kwa hiyo huwa hatuna vigezo sana vikubwa vya kuweza kumfanya mtu ashindwe kujiunga katika taasisi yetu, isipokuwa tunaangalia fani, uwezo wako, sababu kila mwenye kipaji ama kipawa alichojaliwa utamjua tu bwana, huyu ana kipaji. Kwa hiyo sisi kama walengwa, wapokeaji na tunaoweza kukusanyika kwa pamoja, tunasema huyu atatufaa, huyu bwana anahusika, atatufaa katika lengo fulani au katika idara fulani, kwa sababu ndio maana nimetambulisha kwamba tuna nyendo kama nne ambazo ni nguzo tulizozisimamia. Kwa hiyo hawezi akakosekana tu. Huwa hatuna kusema kwamba labda huyu ni hivi, hapana, isipokuwa uwezo wako ndio unaokufanya sisi tuweze kukupokea. Sijui nitakuwa nimejibu.
Katika wasanii 62 mmesema kwamba pale mnahusika na sanaa ya uchoraji, sanaa ya uimbaji na uigizaji. Labda utugawanyishie kwamba labda waimbaji wamekaa katika wangapi, waigizaji wangapi na nini?
Sawa, vizuri. Kwa bahati mbaya sana asikuja na daftari ama mlolongo wa orodha ya watu waliopo pale, ingawa sasa kuna watu ambao unaweza ukawashukulia kwamba mimi ni bwana ni msanii wa muziki, ninaimba, nina hip hop, napiga hivi, lakini pia huyo huyo katika idara pia ya uchezaji wa maigizo ya jukwani anahusika. Kwa hiyo hatuwezi tukamtenga kwamba huyu yupo tu special kwa ajili ya muziki na huyu yupo special kwa ajili ya sarakasi ama huyu ni dancer tu, mtu anayecheza. Hapana. Isipokuwa sasa kila mmoja amejaza fomu kulingana na uwezo wa fani yake binafsi ambayo anaiweza. Lakini pia hatuna vigezo vigumu vya kuweza kumshinda mtu kujaza huku huku kwamba bwana mimi kwa kuwa niko kwenye filamu tu siruhusiwi kwenda kwenye mziki. Hapana. Kwa sababu mwenye mziki pia anamshirikisha anayecheza kwenye upande wa filamu. Kwa sababu atamtaka bwana mimi nataka yule kwenye mziki wangu, unaelewa? Mimi namtaka huyu awe kwenye video, kwenye mziki wangu huu. Sasa kwa sababu wote ni wako ndani ya IDM Arts and Film Academy Entertainment, tunasema hatubaguani. Tushasema maelekezo viongozi wanaohusiana na masuala ya studio ambao ndio muziki huko, tuambia bwana huyu tunamhitaji, bwana kiongozi director huyu tufanya hivi, kwa sababu wote tuko ndani tunasaidiana hivyo. Kwa hiyo tunasema tunagawana majukumu na tunategemeana sisi wasanii tunaofanya kazi hii katika hatua hiyo ya pamoja.
Sasa kwa nani game iliyopo mkoa wa Mara, labda unazungumziaje katika swala zima la burudani?
Game lililoko mkoa wa Mara, changamoto zipo, na changamoto hizi sio kwamba wasanii labda hawana uwezo, hapana. Wasanii wa mkoa wa Mara tunaweza, lakini kuna kauli inasema watu wanaweza wakiwezeshwa. Sisi mkoa wetu una vipaji, una watu ambao wanajitambua katika swala la vipaji, isipokuwa changamoto inakuja kwenye uwezeshwaji. Kwa mfano labda wadhamini, sawa sawa, wadhamini ndio inakuwa ni changamoto kwa kweli. Mkoa wetu hatujapata wadhamini, ingawa siwezi kusema labda pengine wengine hatujaonana nao, hawajui vitu hivi kama vipo, ila wapo wale wanaovifahamu. Unapomfuata mtu, bwana, sisi tumefanya hiki mpaka tumefikia hatua hii, tunaomba labda utuwezeshe kitu fulani tu, walau tupige hatua. Atakufariji kwa maneno mazuri tu, atakwambia bwana, sasa hebu nenda, njoo kesho, mimi niko pamoja na nyie. Au pengine mmemwalika labda pengine, bwana, tunakuomba, tuna kikao cha secretariat, tunaomba uje tu tusikilize kitu hiki tulipofikia, tukuoneshe na hiki hapa. Sawa sawa. Mtu atakujaza maneno tu, badala yake mnashindwa kuendelea. Na kama mtu ambaye anakuwa mna moyo hafifu, basi anakata tamaa kwamba hatuwezi kuendelea kwa sababu pesa zenyewe sisi tunajichanga changa wenyewe, na kitu ambacho kinatuharibu ama ambacho naweza kusema kinatupatia ujasiri watu wa Musoma wa wenye vipaji, lakini tunakuta mitaji yetu hatuna, kwa sababu tuna vipaji lakini hatuna mitaji. Wito wangu niseme nitoe wito za aina mbili. Kwanza ni wasihi wasanii ama wenye vipaji wanaoniweza kunifuatilia ama kunisikiliza ya kwamba wawe na moyo wa ujasiri, wawe tayari kuyafanikisha malengo yao kupitia fani na uwezo ambao Mungu ama Mwenyezi amewajalia, kwa sababu huwezi kujua kesho. Sawa.
Na wasikate tamaa, kwa sababu hauwezi ukafikia hatua ya 10 kabla haujazivuka hatua 9 za mwanzoni. Kwa hiyo unapokuwa unakabiliana na changamoto hizi zinazotokea kwenye kundi ama mamlaka husika ulipo, usikate tamaa, ni kumuomba Mungu akujalie uwezo wako hivyo, pengine unaweza ukakutana na watu ambao wanaweza wakaifanikisha ndoto zako. Sawa sawa. Kwa ni wito wangu kwao wasanii ni kwamba wasikate tamaa, wawe na moyo, wawe na nia ya kuweza kutimiza fani zao. Lakini pia wito wa pili ni kwa wadau wanaofuatilia, wanaopenda masuala haya ya sanaa kwa ujumla, kwamba kwa yeyote mwenye uwezo atusaidie mkoa wetu, kwa sababu mkoa wetu unakuwa ni fufumavu, kwa maana umeela, yani unaitwa mikoani, unasema mkoa wa Mara, mkoa wa Mara hakuna, kumbe tupo. Na wengi utasikia wakishatoka tu washatoka msanii mkubwa kakimbilia Dar es Salaam. Kwa nini aende kule? Kwa sababu kule company ni kubwa tofauti na huku. Sasa basi hebu turudishe hii isiwe tu kule, tufanye kwamba sio kila zuri linafanyika kule, tufanye kwamba hata ya mazuri mengine yanayofanyika huko yafanyike pia hapa. Wajitokeze kuweza kutusupport sisi ambao tunafanya shughuli na fani hizi za sanaa, waweze kutuwezesha tunapokuwa tunakwama, lakini pia wawe ni support wawekezaji, kwa sababu unapokuwa mfadhili kwenye sehemu ni wekezaji kulingana tu na jinsi ambavyo unaweza kufanya. Kwa sasa tunajivunia, mfano zamani hatukuwa na Biashara United, niweza kuisema hii kama sehemu ya fursa ya kwanza, lakini sasa hivi imefika hatua ya mbali, tunajivunia Mara kuwa na Biashara United. Lakini kama Biashara United ipo, kwa nini pia katika fani za sanaa tusiwepo sisi? Sisi IDM tumejitokeza hivyo, ndio maana baadhi ya vitu tumevinunua, lakini pia tuna changamoto ya vifaa vingine ambavyo hatuna, lakini pia tunajikongoja hivyo hivyo walau tuweze kuwatambulisha watu kwamba bwana, hawa watu hawana kitu fulani, lakini wanaonesha kwamba wapo.
Bwana CLV Performance hapa. Kipindi hewani Sema Usihofu ndani ya Neema Media. Usisahau kusubscribe hapo na kudondosha comment yako hapo. Ni muhimu kwetu. Ama nini? Tunakupenda sana. Subscribe basi.